Hii niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari kabisa, sisi Yanga huaga hatunaga jambo dogo. Safari hii tutakwenda kuwafundisha watu namna gani, yaani wala msiwe na wasiwasi, tunakwenda kuionyesha Afrika kwamba sisi tulikwenda Kigali pale tukajaa pale, tunakwenda pia kuwaonyesha Afrika, nyie mtakwenda kuona vibe la wanayanga la hatua makundi.
Kigogo achimba mkwara. Makamu wa Rais wa Yanga Arafat Haji ametamba na kikosi kizuri ambacho kinaweza kushindana na timu kubwa katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Arafat amesema hayo wakati akifanya mahojiano na chombo kimoja cha habari nchini Egypt na kueleza katika mchezo dhidi ya Al Ahly wapo tayari kupambana nao na kuhakikisha wanapata matokeo nyumbani na ugenini, lakini watafanya hivyo kwenye michezo mingine ya kundi D. Arafat amesema wamekuwa wakicheza kwa kujiamini na wanajua wanakutana na timu kubwa kama Al Ahly ambao wanatetea ubingwa, lakini wanaamini kuwa nao wana kikosi kizuri, na nukuu maneno yake. Al Ahly ni timu nzuri na itakuwa inatetea ubingwa. Sisi tunatakiwa kuonesha kwamba tunastahili kushindana nao na kushinda mechi zote za nyumbani na ugenini, amesema Arafat Haji. Amesema kama uongozi siku zote wameendelea kulipa benchi la ufundi kila hitaji na wapo tayari kwa ajili ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Na nukuu maneno yake, timu yetu ipo tayari kwa Ligi ya Mabingwa Afrika. Tuna wachezaji katika timu ya taifa Tanzania na wapo wachezaji wengine wenye uzoefu wa kutosha. Tunaamini tunaweza kufanya vizuri kwenye michezo yetu ya kundi, amesema Arafat Haji. Yanga katika Ligi ya Mabingwa Afrika itaanza kutupa karata yake ya kwanza Novemba 24 dhidi ya CR Belouizdad ikiwa ugenini nchini Algeria, kisha itatupa karata hapa nchini Disemba mosi kwa kuikaribisha Al Ahly. Yanga katika kundi la Ligi ya Mabingwa Afrika itaanza kutupa karata yake ya kwanza Novemba 24 dhidi ya CR Belouizdad ikiwa ugenini nchini Algeria, kisha itatupa karata yake hapa nchini Disemba mosi kwa kuikaribisha Al Ahly. Katika kundi Yanga ipo na timu za CR Belouizdad, Medeama na Al Ahly. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha like, kisha pamoja na kucomment.